Na huku mahangaiko yakiendelea kuripotiwa kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha humu nchini, idara ya utabiri wa hali ya anga imetoa ilani nyingine kwamba mvua kubwa sasa inatarajiwa katika maeneo ya mlima Elgon, sehemu ya kati ya nchi, maeneo ya Uasin Gishu, West Pokot ama Pokot ya Magharibi, Nakuru na eneo la Mlima Kenya. Wakazi wa maeneo haya wameombwa kuhama iwapo wanaishi katika nyanda za chini kwa hofu ya maporomoko ya ardhi. Taarifa hizo zatolewa huku tayari watu kadhaa wakifa mjini Mombasa na Nairobi kutokana na mafuriko. Saida Swaleh na taarifa hiyo.
Mvua kubwa iliyoshuhudiwa hapa Nairobi jana jioni na kuendelea hadi usiku wa kuamkia leo ilisababisha misongamano mikubwa ya magari. Aidha, mafuriko yalitatiza barabara nyingi. Mtaani Kayole, mvua hiyo ilisababisha maafa. Watu watatu walisombwa na maji walipojaribu kuvuka mto huu uliovunja kingo zake.
Saidi kamuto kamejaa kanakuwa kabaya sana, na watu wengine wale wanacheka wanasema ni drainage, lakini hawajafahamu ni mto. Kama mvua ya jana imekuwa kubwa, imetusumbua hata wale watu wako hapa karibu, wengine wamelala nje, wengine wakaenda kuomba mahali ya kulala sababu maji ilikuwa nyingi.
Mwanamke aliyefariki anaripotiwa kujaribu kuyaokoa maisha ya mwanawe aliyesombwa na maji yaliyojaa mtaani humo. Mwili wa mwanamume aliyefariki umepatikana leo na kuondolewa na polisi.
Alafu sasa hiyo mvua, mwenye anaona mvua imenyesha asitoke mahali yako. Mtu tu asimame hapo mpaka hiyo mvua iishe. Ikishaisha ndio mtu aende kwake. Juu hakuna haja utoke kwa kazi na haraka tu unaogopa mvua, mara unakuja ati ndio utasaidikia huko ndio unakufia.
Katika kaunti ya Mombasa, wakaazi wa mtaa wa Kalahari, eneo bunge la Changamwe, walielekea katika kituo cha polisi kilichoko karibu kulalamikia utepetevu wa maafisa wa polisi kushindwa kuuchukua mwili wa jamaa mmoja aliyefukiwa kwenye maporomoko ya ardhi Jumapili.
Umetembea na only 4 minutes kuja mpaka hapa. Wewe huwezi tembea ukaja kuangalia maiti ya mtu wako? Hauwezi.
Ilibainika kuwa jamaa wawili waliuawa kwenye maporomoko mahala hapa.
Ilikuwa ni saa 11:36 na kulianza kwenda bonde moja, si bonde mbili. Nilishuhudia mimi na macho, si kuambiwa.
Baadhi ya wakazi wenye magari jijini pia waliathirika na mvua hiyo, huku wengine wakiwasili majumbani mwao usiku wa manane. Saida Swaleh, KTN Leo.